Quality Ecosystem kwenye mradi wa afya Jacaranda kwa ushirikiano na mashirika mengine umesaidia katika kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua katika kaunti za Mombasa, Makueni na Kisii. Mpango huo ulioanzishwa miaka 3 iliyopita umesaidia kaunti hizi kupunguza idadi ya vifo hivyo kwa asilimia 30.
Kwa muda, idadi ya juu ya vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua imekuwa ikirekodiwa katika baadhi ya kaunti nchini. Ila sasa idadi hizi zinaonekana kupungua katika kaunti za Mombasa, Makueni na hata Kisii. Hii ni baada ya mpango ulioanzishwa miaka 3 iliyopita, mpango wa kusaidia katika kuokoa maisha ya mama na mtoto kuzaa matunda na kupunguza idadi hii.
We're here to learn from each county, Makueni, Kisii, Mombasa, on the successes of the implementation of the Kenya Quality Ecosystem Program that we have been running for the last 3 years. We're sharing successes, we're also sharing learnings, and we're going to talk about the future and how this program extends to sustainability as we move forward.
Kenya Quality Ecosystem, na ambayo ndio jina ya mpango huu, imesaidia kaunti hizi kupunguza idadi ya vifo hivyo. Kaunti ya Kisii ikiandikisha upungufu wa vifo hivi kwa asilimia 34.5 katika miaka hiyo mitatu.
We are looking at maternal and neonatal health outcomes, mostly reducing maternal mortalities and morbidities. As late as 2025, Kisii County was able to reduce their maternal deaths from 29 the previous year to 22 in 2025. And our biggest referral hospital, KTRH, that receives mothers from across other counties, were able to have zero maternal deaths in the last quarter of 2025, and we expect to sustain that come this year.
Ushirikiano huu pia unanuia kuhakikisha kuwa hospitali za umma katika kaunti zote tatu zinatoa huduma na kunufaika kupitia bima ya afya ya SHA.
So I've been working with them to improve how they participate in social insurance program in Kenya, especially the Social Authority. And those three counties have done very well in ensuring that their facilities do participate in the social insurance programs, and that brings in money that they can reinvest in improving maternal and child health services. Besides that, we have worked closely with Makueni on innovations like result-based financing, which targets specific maternal health services and incentivizing how those services are financed to improve quality outcomes. And we intend to scale these innovations because they have shown results, as Dr. Mwatha has said, in Mombasa or Kisii counties as well.
Mary Kyallo, Undugu TV.